The sermon,
Na huyu mtu ni mwanadamu, atazame watu hapo.
and I'm going to use this as an example.
Kwanza nimtabirie, alafu ndo nimtumie.
First of all, I would like to prophesy and use him thereafter.
Sema amen.
Amen.
Mungu anaenda kumheshimisha.
God is going to glorify him.
Hana miezi mitatu
He doesn't have even 3 months.
atakuwa vizuri sana, kwa sababu moyo wake Bwana ameuona na uvumilivu wake Mungu ameuona.
He is going to be better than he looks. Because within his heart, God has seen his heart and his passions. God has seen his passions.
Kuna kitu kinaenda kutokea.
Something is going to happen.
Sema amen.
Amen.
Yaani nasikia tu nianze na unabii huu.
I feel to start with the prophecy.
Ya, ndugu yangu unaitwa nani?
Mr.
What is your name?
Credo.
Unaitwa
Credo.
Credo.
Kedo. Ha? Nani? Credo.
Yes.
Ah, Credo.
Yes.
Da. I say.
His name is Credo.
Hallelujah.
Amen.
Anaitwa Mr. Credo.
His name is Credo.
Sasa kuna jina la pili Mungu anaenda kumpa.
God is giving him his second name now.
Hallelujah.
Yes.
Credo wamemuelewa familia na wengine anaopiga nao kazi, lakini kuna Mungu anamwambia Ibrahim, ukitoka area hii ukaenda area nyingine, ninalikuza jina lako.
Yeah. God is talking to. Yes. Yes.
Sasa huyu sasa hivi wanamuita Credo, wengine best, wengine hivi na nini, lakini kuna jina la ushefa linakuja.
God is giving him a different name.
Amen.
Name of service.
Yeah. Yeah, kuna jina, kuna vitu vinamsumbua, lakini najua naona mbele huko vitakaa sawa.
There are things that are troubling him, but ahead, the prophet can see a good future for him.
Hallelujah. Mungu anaenda kumheshimisha. Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Lakini kwenye siku kama 5 hivi kuna kitu ameota. Sema amina.
But 5 days before, he had a dream.
Bwana ananiambia, na ile ndoto imempa kama mambo mawili.
God is telling the prophet. And that dream has given two things.
Yaani inakuja inakuja alafu kama inapotea alafu haimletei picha halisi.
Having some fading interpretation.
Sasa ile ndoto mimi naipambanua hapa.
But the prophet is going to interpret the dream.
Hallelujah.
The prophet is going to interpret the dream.
Naipambanua hapa.
Yes.
Na tafsiri ya ile ndoto ni kwamba waliomuacha wote wanaenda kumtafuta kwa gharama.
And the interpretation of that dream is that everybody who left him are going to look for him at cost.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Unaishi wapi?
Where do you live?
Unaishi mtaa,
Mbagala. Mzinga.
tarafa?
Temeke, Temeke.
The one Temeke.
Hallelujah.
Hello.
Bwana asifiwe.
Glory to God.
Mungu anataka ujue mtaa.
God needs to know the street he stayed.
Mungu anataka ujue mtaa, ikibidi mpaka majirani.
God needs to know his street. Yeah, together with his neighbors.
Kwa sababu kuna jambo Mungu akianza na mtu, aina anatoka mbinguni, alafu anakuja kwa mtu, alafu watu wengine wanakuwa hawajui, alafu Mungu anamtembelea mtu, alafu yeye mwenyewe huyu anaanza kujua kwamba kuna kitu kinataka kutokea.
Yes. Yes.
Mungu hawaambii majirani, hamwambii mwenyekiti wala mjumbe, ila matendo na action zinazofanywa na huyu, hawa majirani wataanza kutambua kwamba kuna kitu kinaanza kutokea.
It is very important for the neighbor to know.
Yaani Mungu hana sababu ya kukutambulisha mtaani, ila kuna vitu akivifanya kwako vinaanza kuwatambulisha watu kwamba kuna eneo ulikuwa, kuna eneo ulikuwa
And God doesn't have a reason. Yes. Things that God is doing to you will introduce you. Yes. Amen. A place that you were,
na kuna eneo unaelekea.
and there are place that you are going.
Sasa jamaa anakuwa ananogewa naye anasema yes, yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Glory to God.
Hebu nimuite binti yangu nimpendaye sana, anaitwa Glory Liwa, njoo mbele.
Let me call one of my lovely daughter, Glory.
Naona kitu kizuri kwa Glory, lakini kuna machozi yatatangulia.
I see a very beautiful thing from Glory, but there are tears that will come first.
Simamia huku, msijipange kama mnafungishwa ndoa.
Yes, tears. Some tears will come first. Yes.
Yeah, princess, utaprove hii.
Princess, you're going to prophesy that.
Glory, Mungu amekukumbuka, lakini si katika zile fikra ulizonazo.
Glory, God have remembered you. But not in your own thoughts.
Kuna jambo kama umeshika hivi, alafu ukaenda kama kuliweka eneo, alafu kule kukatokea machozi, yale machozi yakaja kwako, na Ukuweka wazi kwa nabii.
There are things that you are holding, and you went somewhere and keep it. And when you put it, something happened that was painful, and the pain came to you. And you were not open to the prophet.
Kuna machozi kama yanataka kurudi hivi, alafu utaogopa kunishirikisha.
And there are tears that are about to come. And you will be afraid even to say.
Sasa nataka nikwambie usiogope, maana Mungu ananiambia hivi, hiki ulichokishika namna hii, alafu labda ukakiweka mahali, kikipotea pale, kuna maumivu yatakuja.
And I want to tell you, don't be afraid. Because God is telling me what you are holding in. And maybe you put it somewhere. When you lost that thing, there are pain that will come with the loss of that thing.
Na Mungu ananiambia hivi, tangu siku ya leo usiamini kitu kwa 100%.
And God is telling me that from today, don't believe in something by 100%.
Wacha nafasi kidogo,
Give it a bit of space
uonyeshe uzoefu
to show the experience. Let the experience teach you of going through the pain.
wa kupita kwenye maumivu. Hiki Mungu ananiambia, kuna jambo umeamini lakini sio sana,
God is telling me this. There is something that you believed in. You put your faith in it alone.
ila ulipoamini kuna matendo umefanya
But when you put your faith on it, there are things that you have done,
lakini yanaweza kukutoa machozi.
and those things might make you bring you in tears.
Sasa Bwana ananiambia hivi,
And God is telling me that
usimfiche kitu nabii.
don't hide anything to the prophet,
Alafu kuna vitu vitatokea.
and things are going to unfold.
Lakini baada ya hapa ninaona nyumba moja ni ya familia, alafu unapita kwenye ile nyumba, alafu ina mlango mwingine wa kutokea nyuma.
But before now, after now, I can see a particular house, a family house. And I see you walking by that house, and it have another door that you can go through that door.
Unapotokea ule mlango nyuma, kuna nyumba nyingine, alafu itakuwa na familia, alafu mule ndani utakaa, alafu utayaona maisha.
And when you go through that door, I see another house. And that house will have a family. And you are going to be seated in that house. And you will see your life shining there.
Sema haleluya.
Glory to God.
Hiki ni Bwana ananieleza baada ya maumivu mengi, lakini kuna jambo liko mbele, utaona fulani na fulani hivi.
God is telling me that after a lot of pain, but there is something ahead of you. You are going to see a situation.
Kwa hiyo utaiona nyumba nzuri na ina familia iliyotimia.
You are going to see a beautiful house with the family which is complete.
Bwana ananiambia hivi, ile nyumba utakayoiona na ile familia iliyoko hapo usiiamini, maana utaingia pale alafu itakuwa na mlango wa nyuma, alafu utapita pale ndani, alafu utatokea nje, alafu utaona nyumba nyingine na itakuwa ni nzuri zaidi na ina familia ndogo, sio kubwa kama hii uliyoiona.
God is telling me that the house that you're going to look at and the family that is within that house, don't trust that house. Because when you get into that house, it will have another door. And if you go through that door, and you are going to go past that house, and you are going to see another house, that house will be more beautiful. And it will have a small family, not bigger than the one you passed through.
Na ukiingia pale ndani, ninaonyeshwa ukikaa, alafu ile itakuwa kama ndogo, lakini wewe utakuwa sababishi la maisha makubwa kuendelea, na ile nyumba ya nyuma itaizidi hii ya mbele kwa heshima, lakini mpaka utakapoikaa.
And when you get into that house, God is showing that when you sit there, and that house, although will look at smaller, but you will be the reason for the expansion of that house. And the house behind you will have big honor than the one that, but until you are seated there,
Sasa Mungu atakupa neema ya kupambanua.
God is going to give you a glory to interpret.
Lakini naona machozi kidogo.
But I can see some tears through that process.
Naona machozi kidogo.
There might be some tears.
Ya, we subiri, hatujamaliza. Sema amina.
Yeah, wait for your prophecy. Yes, amen.
Sema amen.
Glory to God.
Kuna kitu nataka nifundishe leo.
I would love to teach something today.
Somo langu ninalotaka kufundisha linatakiwa limtambue kila mtu mahali anapoishi na mahali anapotokea na mahali anapohudumu au anapofanyia kazi.
My sermon that I would love to teach today, it needs to identify everybody where they are settled at, the place that they are coming from, and the place that they are serving at, or they are working at.
Kwa nini Mungu amenituma hivi?
Why God has sent me to preach this message?
Anataka kuwatembelea watu kwenye maeneo yao.
He wants to walk through people in different places that they are settling.
Mungu hafanyi kanisani.
God is not working at the church.
Mungu hafanyi kwenye nyumba ya ibada.
God is not checking at the house of glory.
Kwenye nyumba ya ibada anazungumza, alafu anatangulia kwenye makazi au anakwenda kwenye biashara.
In the house of service, God is speaking. And then he is ahead into your house or visit to your businesses.
Pale ndio anafanya kitu.
There is where the miracle happens.
Mahali hapa mlipokuja, mmekuja kuchukua taarifa za mambo yanayoenda kutokea.
Within here in this church you came to take the information of the things that are coming.
Alafu mkienda makazini, mtamkuta Mungu ametulia, alafu pale anafanya promotion.
And when you go to your workplace, you will find God seated there and doing his promotion.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah. Say hallelujah.
Somo langu leo linasema anwani.
My sermon today, it says address.
Linasema anwani.
It speaks of address.
Kichwa cha somo langu inasema anwani.
The title of our lesson today, it says the address.
Maana yake Mungu hawezi kumhudumia mtu asiye na anwani.
Meaning God will never serve somebody who doesn't have an address.
Anakupata wapi?
Where would he find you?
Atakukuta eneo gani?
Where would he find you guys?
Ili Mungu akuhudumie ni lazima akukute sehemu inayojulikana.
For God to be able to serve you, he must find you somewhere, which is a known place.
Somo langu mchana huu linasema anwani.
And so my sermon this afternoon, it is titled Address.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo anwani ulionayo, na kama una anwani leo, Mungu atakupa anwani.
The address that you have. And if you don't have an address today, God is going to give you an address.
Kuna eneo anataka mkutane.
There is a place that God wants to meet with you.
Alimweka bustani ya Eden jamaa mmoja anaitwa Adam.
He put in the Eden, Adam.
Ile ilikuwa ni anwani.
That was an address for Adam.
Na alipomkosa eneo lile, akamtafuta, akamkuta eneo jingine lisilo na anwani.
When he didn't find Adam there, he was looking at him. And he found him somewhere else, which didn't have an address.
Na maelezo yaliyofuata ilikuwa ni taarifa ya aibu.
And the instruction that came, it was a shameful information.
Mpe Yesu makofi sasa.
Glory to Jesus.
Mnanielewa ninachosema?
Can you understand what I'm talking about?
Somo langu ni anwani.
My sermon today is about address.
Haleluya.
Amen.
Anajaribu kumuuliza Adamu, mimi nilikuweka hapa, hii ndio ilikuwa anwani yako, hiki ndio kilikuwa kijiji chako, hii ndio ilikuwa miliki yako, pia box number zilikuwa ni hapa, address yako yote ilikuwa ni hapa.
He is trying to ask Adam, hey guys, I put you in here. This was your address. This was your village. This was your ownership. This was your P.O. box number. Were settled here. The entire address were put here.
Sasa nimetoka, nimekuacha kwenye anwani, lakini cha ajabu ninarudi kwenye anwani sikukuti.
But now, when I stepped out, I left you in your address. But what is surprising me, when I came back to your address, I cannot find you.
Akamuuliza uko wapi?
He asked Adam, where are you?
Si kwamba Mungu alikuwa hamuoni.
It doesn't mean that God we are not able to see Adam.
Punga mkono mmoja wa kulia hewani, sema leo hii ninapokea anwani.
Glory to God. Amen. Yeah. Say, today, I am receiving my address so that the blessing can come.
Ili baraka zije lazima uwe kwenye anwani.
I must say in the address.
Wengine mmetabiriwa, wengine mmenenewa maneno mazuri, lakini hamko kwenye anwani.
Some people have been prophesied. Some people have been prophesied good words. But you are not at your address.
Sasa Mungu anauliza, huyu nilimweka Kinyerezi, leo simuoni Kinyerezi.
And now God is asking, I put this place in Kinyerezi, but I cannot find them in Kinyerezi.
Na huyu nilimweka Kigamboni, leo simuoni Kigamboni.
And this person, I put him in Kigamboni. But today I cannot find him in Kigamboni.
Nikamtafutie wapi?
Where should I find them?
Anakuita kwa jina lako, anauliza mbona haupo Kinyerezi?
And he is asking for your name. And he is asking, why are you not in Kinyerezi?
Unamwambia nipo Kibaha.
And you are telling him, I'm at Kibaha.
Anauliza kwa nini Kibaha?
And he is asking, why in Kibaha?
Unasema nimedhalilika.
And you are saying, I feel ashamed.
Ninakwenda kinyume na hiyo taarifa.
I'm going against that information.
Watu wote waliokuja hapa leo, kuanzia leo hii na tarehe hii ya leo, unawekwa mahali utakapoinua heshima yako.
Everybody who's in here today, from today, when this day, you are going to be put somewhere which is going to honor your glory.
Utawekwa mahali utakapojenga nyumba yako.
You will be put somewhere where you're going to build your house.
Utawekwa mahali utakapopatia cheo.
You will be put at a place which you're going to give your money.
Utawekwa sehemu utakapovalia shela.
You will be put at a place which you're going to put on your wedding clothes.
Ninakupa leo anwani.
I'm giving you today an address.
Leo ninakupa anwani kwenye eneo la biashara.
Today I'm giving you an address. In the business place.
Kwenye eneo la biashara.
In the business place.
Leo ninakupa anwani.
Today I'm giving you an address.
Leo ninakupa anwani kwenye eneo la huduma.
Today I'm giving you an address. In the service, I'm giving you an address.
Leo ninakupa anwani. Kama mtaani wamekudharau, kama ukoo umekudharau, subiri nikupe anwani.
If in the street they are persecuting you, if your kinship are rejecting you, wait for me to give an address.
Watakutafuta kwa gharama na watakukuta eneo ukiwa una anwani.
They will look to you at any cost, and they will find you somewhere with your own address.
Naomba ukae.
Amen. Be seated. Be seated. Glory to God. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Mnanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm talking about?
Unajua pale alipokuwa amewekwa Adamu hapakuruhusu ugonjwa,
Yes, you do know where Adam was kept, it didn't allow diseases.
hapakuruhusu mateso, hapakuruhusu ukimwi, hapakuruhusu umaskini.
That person didn't release any persecution. It didn't allow any HIV and AIDS. It didn't allow any poverty.
Pale alipokuwa ni Mungu alikuwa amemuweka ili apate utajiri pale, aishi miaka mingi pale, awe na afya njema pale.
Where Adam was kept, God put him there so that he can become wealthy through there and live a lot of years there and have a very good health.
Pale ndo ilikuwa anwani yake.
That were his address.
Lakini cha ajabu, alikuja akatoka mwenyewe akaenda mahali pengine pasipo na anwani.
But what surprised us, and he decided to step out of that place, and he went another place, a place with no address.
Na Mungu aliporudi alimpa adhabu, Akamwambia kuanzia sasa hautakula kwa raha wala hautakula kwa amani, kwa sababu umevunja anwani.
And God, when he returned, he gave him a punishment. And he said, from today, you will never eat in peace. You will never eat in peace. Because you have broken your address.
Watu wengi unapoona vitu vizuri vimemkimbia, ujue hana anwani.
A lot of people, when you see them, good things are running away from them. Make sure that they don't have an address.
Leo nikikupa anwani, Mungu ataanza kuheshimisha kwenye hiyo anwani.
Today when I give you an address, God is going to give you honor in that address.
Amesema anaishi Mbagala, anafanya kazi Kisutu.
He said he's living in Mbagala. He's working at Kisutu.
Sasa Mungu anataka ampe anwani.
And God wants to give him an address.
Inua mikono, sema na mimi hapa.
Oh, hallelujah.
Sema na mimi hapa.
Say, and me too.
Ninapokea anwani.
I receive my address.
Ninakupa anwani mzee Moshi.
I'm going to give you an address.
Kariakoo ikaelewe kwamba tayari una anwani.
Yes.
Wewe hujawahi waza, nenda kakae ndugu yangu.
Have you ever thought?
Hujawahi waza kwa nini kuna vita baina yako wewe na mwenye nyumba?
Have you ever thought why there is a lot of fight between you and your landlord?
Issue sio kodi kuchelewa.
The issue is not the code, man.
Issue sio kodi kuchelewa.
Issue is not, yes.
Kwani binadamu hana huruma?
Yeah, every human have pity.
Hawezi kujua ukisema sina huna.
Shouldn't they know that you don't have the money?
Hata ukimdanganya hawezi kujua kwamba kesho kutwa utapata.
Even if you lie them, wouldn't they know that you're going to get it?
Kwa nini vita vya pango la nyumba?
Why are you fighting because of that?
Ni kwa sababu ya anwani.
It is because of an address.
Eneo ulipo wewe halina anwani.
The place that you are seated at, it doesn't carry your address.
Leo hii Mungu akiituma anwani akasema iweke hapo.
But today, when God sent you the address and say, put it there, Jacob,
Yakobo alipata anwani.
he was given an address.
Ibrahim babu yake alipata anwani.
Abraham, he was given an address too.
Na hata alipokimbia Mungu alimwambia kwamba usikimbie wala usiogope, mimi nitakuwa na wewe.
Even when he ran away, and God told him, don't run away from there, and don't be afraid. I will be with you.
Wana wa Israeli walikosa anwani, wakaenda Misri, wakaishi hawana anwani.
The Israelites, they didn't get an address, and they went to Egypt, and they lived there without an address.
Kwa siku moja Mungu akawaambia, nataka niwarudishe kwenye anwani.
But for one day, God told them, I want to return you to address.
Mmeishi kwa tabu, mnapigwa mijeredi, mnaugua magonjwa ya aibu kwa sababu hamna anwani.
You have suffered a lot. You are being whipped. You are seeking shameful diseases because you don't have an address.
Hata Biblia inasema Pilato alipomuona Yesu akamuuliza kama ana anwani.
And the Bible is telling me, the Pilate, when he saw Jesus, he asked if he have an address.
Yesu akamwambia, wewe unaijua.
And Jesus said, you know my address.
Pilato akasema, sioni tatizo kwa mtu huyu, mmemleta kwa kelele, mmemleta kwa vurugu, lakini sioni tatizo.
And the Pilate said, I don't see any problem before this one. You brought him in noise. You brought him in chatter. But I cannot see his problem.
Huyu mtu ana anwani, huyu mtu ana anwani, ndio maana hakuna shida.
This guy have an address. This guy have an address. That's why there is no any problem with him.
Huyu mtu ana anwani.
This person have an address.
Sema haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Say hallelujah. Glory to God, glory.
Huyu ana anwani.
This person have an address.
Ninasema kama nabii, wewe uliyefilisika leo nakupa anwani.
I'm prophesying as a person who is in poverty now. Today I'm giving you an address.
Wewe uliye na magonjwa sugu leo nakupa anwani.
Whoever who is in suffering, today I'm giving you an address.
Leo nakupa anwani kwenye hilo pango la nyumba, leo nakupa anwani.
Today I'm giving you an address. In that house, I'm giving you an address.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hamjanielewa.
You didn't get my point.
Oswald ameshanielewa kwamba niko kazini.
You didn't get my point, guys.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Anwani.
Address.
Anayetaka anwani anyoshe mkono wake.
Raise up if you need an address.
Ha!
Here today.
Anayetaka anwani anyoshe mikono yake.
Whoever need an address today, raise up your hand.
Ipitilize kichwa.
Raise up your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Yakobo anamkimbia Esau.
Jacob was running away from Esau.
Yakobo anamkimbia Esau.
Jacob was running away from Esau.
Alafu Mungu anamwambia, nchi hii uliyoilala hii ndio anwani yako.
And God is talking to Jacob. The country that you have resided in, this is your address.
Yakobo anachukua jiwe, anaamka akiwa ameijua anwani, anasema kumbe mahali hapa ndipo lango la mbinguni.
Jacob is taking the stone and waking up while knowing his address. And he realized, oh, this place, this is where the kingdom is at.
Alafu anashangaa, anasema hapa ndipo lango la mbinguni.
And he is surprised. And he said, here, this is where my glory is at.
Lakini Biblia inasema alipofika asubuhi akiwa ameamini hii ndio anwani, akachukua lile lile jiwe akalisimika eneo, alafu akalipaka mafuta, akasema hii ndio anwani yangu, ninaelekea kutafuta maisha, lakini nitarudi kwenye anwani.
And the Bible is saying, when he gets into the morning, believing in his address, he took the very same stone and he stuck it somewhere. And he painted it in ointment. And he said, this is my address. I'm going to look for life, but I will be back at my address.
Tuna watu wamekaa hapa wamepoteza anwani zao.
There are people in here, they lost their address.
Ni maombi yangu na dua leo, Mungu akupe Anwani yako.
It is my prayer today. God should give you an address.
Utakapomilikia fedha, utakapopatia kazi, utakapopatia biashara, Mungu akupe anwani, maisha yako yabadilike.
Whenever you own money, whenever you get your job, a place where you get your business, God is may He give you your address so that your life can change.
Sema haleluya.
Hallelujah. Glory to God.
Haleluya.
Amen.
Hebu kaa kidogo tunukuu tu andiko moja.
Be seated so that you can read the
Mingine ni mifano lakini anwani ni nyingi. Sema amina.
Amen.
Unajua Yesu pia alikutana na changamoto
Jesus also, he met through different challenges.
wakati mambo yanaendelea fulani na fujo zimeinuka katika mji, yeye alikuwa kwenye anwani yake.
When some things were going on and the riot come up in the city, he was in his address.
Na mambo yote yalipokuwa yamechachamaa, yeye alikuwa kwenye anwani yake.
And when a lot of things happened, he was seated at his address.
Ndio maana hakuwa na shida na vurugu zilizokuwa zikiendelea, na alikuwa ameshafanya unabii, ameshatabiria maisha yake.
And that's why he was at peaceful, regardless of the problem that was going on. And he was already prophesied. He prophesied his life.
Lakini wakati ametabiri, alikuwa anawaambia na anwani.
But when he prophesied about his life, he was telling them, I have my address.
Ndio maana vurugu zilipotokea, Mungu akainua wabaya wake, wakaanza kuitabiri anwani yake.
That's why when the riot came, God rose his. They started to prophesy the address.
Kitabu kile cha Marko, ile sura ya 15, Biblia inaniambia mstari ule wa 26, nisikilize nikusomee.
In the book of Micah, in the 15th chapter, the Bible is telling me, the verse 26. Listen, I'm going to read for you.
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake
There was an address against his accusation that was written on top, the King of Jews.
iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi.
And together with him, there were other people. They are the transgressors.
Walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
They persecuted the other transgressor. One was on the right hand side and another on his right, in the left side.
Basi andiko lilitimia, andiko lilitimizwa linenalo, alisababishwa pamoja na waasi,
And the scripture were fulfilled. And the scripture fulfilled, which says, he was numbered together with the transgressors.
nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao, wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponye nafsi yako ushuke msalabani.
And those who were passing by on the road, they cursed him by shaking their head, by saying, yes, you thought that you could build the hekalu in 3 days. Go and heal your own soul and take yourself out of the cross, because they knew his address.
Walijua anwani. Haleluya.
Amen.
Laana ya kwanza inayompata mtu
The first curse that gets a person
ni kukosa makazi.
is not to have a place to stay.
Mtu akikosa makazi
When someone do not have an address,
inakuwa ni shida.
it becomes a problem.
Katika laana ni nyingi.
There is a lot of curse.
Wengine wamechukua laana za kutukanwa, wengine wamechukua laana za maneno tu ya kashfa.
Other people have been getting prosecuted in curse. Other people have get some curse from words.
Lakini laana mbaya sana ni mtu kuja kunyang'anywa nyumba, yeye na familia yake watafute pa kwenda,
But the most bad curse is a person to be snatching their address together with their family to look for another place to stay.
alafu nyumba inakamatwa na benki.
And then that house is being snatched by the bank.
Hiyo ndio laana kubwa duniani.
That is the biggest curse in the world.
Mahali ulipozalia watoto,
A place where you created your family
ghafla unaambiwa huna haki ya kuishi hapo.
with no information, you are being told to leave.
Hiyo ni laana ya kwanza.
That is a very big curse.
Hizi laana za maneno zinaweza kukusumbua kidogo, lakini mchana huu wa leo nataka nikutengenezee maisha.
Other curses from words, they can just bother you a little. But this afternoon today, I want to create some life for you.
Nitakapokupa unga, unakwenda kuwa na anwani, hautabaki vile ulivyo.
And when I give you that flour, it is going to have an address. You will never remain the same.
Shida yetu ni moja. Sema amen.
We have one problem. Say amen.
Kuna kitu Mungu ananisemesha hapa.
God is telling me one thing now.
Yaani iko hivi.
Yeah, it is about this.
Kuna mtu anaweza akawa na juhudi sana za kutafuta maisha, lakini kila anapotupa ndoano hapaleti majibu.
Some people might be a very big fighter in life. But whenever they are throwing their coins, they don't get returned.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajaribu kupata kazi, unafukuzwa muda mchache.
Trying to get the job, and you are being chased away from it within no time.
Unanunua shamba,
You are buying a farm to farm.
unashangaa umepata matatizo mpaka lile shamba unaliuza.
In no time you are surprised you have problem to the extent of selling that farm.
Sio kufukuzwa.
Not being chased away from the farm.
Unanunua kiwanja,
You are buying a piece of land.
lakini unashangaa umeanza kukiuza na wanunuzi hawapatikani.
In no time you're starting to sell it. And the buyer, you cannot find the buyer.
Hiyo ni laana ya pili.
That is the second curse.
Lakini laana Laana ya tatu, unakuwa umezaa watoto wanafikia utu uzima,
But the third curse, you find yourself with children getting at a place of independence, and you start rejecting you.
alafu wanakuwa hawakutaki, na wengine wanakuambia we mchawi.
And some of them start to curse you as a witch.
Hiyo ni laana namba 3.
That is the third curse.
Katika maisha, laana ya kwanza kubwa Mungu alimpa Adamu
In life, the biggest curse, the first curse, God gave it to Adam because of that address.
kwa sababu ya makazi, ile kupoteza address yake.
He lost his address.
Alipopoteza ile anwani, Mungu akamuondolea heshima.
When he lost his address, God took out his honor.
Lakini laana ya pili alijaribu kumpa mwanaye Adamu anaitwa Kaini.
But his second curse, he tried to give Cain when he killed his brother.
Alipomuua ndugu yake, akamwambia hivi, watu wote utakaokutana nao watakushambulia.
He told him, Adam, whoever you're going to meet, oh, they're going to fight against you.
Na yeye alipogundua hiyo, akajua amepokea laana kutoka mpaka kwa baba yake.
And when Adam realized that, he realized that he received that curse from even his father.
Baba yake hakugombanishwa na watu, alilaaniwa yeye kama yeye.
His father didn't fight against, he was cursed himself by God.
Lakini yeye Kaini
But Cain himself,
alifarakanishwa na watu.
he fought because of other people.
Hata msamaha uliotoka
Even the forgiveness that what came out of it didn't have that power for Cain.
bado haukuwa na nguvu kwa Kaini, kwa sababu wakati vizazi vinatajwa bado laana ya Adamu ilikuwa inafanya kazi.
Because when the kingship were mentioned, the curse of Adam was at work.
Kuna watu tuko hapa mchana huu, unaweza ukawa unapambana sana kimaisha na Mungu amesababisha upate elimu nzuri
We have people in his place now. You might be fighting hard in life. And God made it possible for you to get education.
na ukajaribu kuwa na akili nyingi,
And you could try to have a lot of, and without an address.
lakini ukakosa anwani. Ndoa wanafunga wengine,
Yes, the marriage, other people are getting to marriage.
mahusiano mazuri wanaingia wengine,
Good relationship, other people are into the good relationship.
wewe ni mguu na njia.
And for you, you are just roaming around.
Leo uko Kinyerezi, kesho uko Goba, Tondogoo uko Chamazi, siku nyingine Mbande, mara huyu kwa Binyau, mara umetokea kwa Mtogole.
Today you are at Kinyerezi, and another day you are at Goba, and somewhere you are at Chamazi, another day in Mbande, and somewhere at Kobinyao, and somewhere at Komtogole.
Yaani maeneo yote yanakushambulia.
Yeah, in every place you are sitting, it is attacking you, calling you.
Mungu anasema hivi, ikiwa una anwani, kila utakapokanyaga mimi nimekupa kumiliki.
God is saying that if you have an address, whenever you stepped in, it means I gave you that place to own.
Biblia inaniambia hivi, hata Yesu alipoona watu wengi hawana anwani, kaamua kuwaosha miguu ili mahali watakapokaa baraka ziwafuate hapo.
The Bible is telling me now, when Jesus saw that a lot of people do not have an address, he decided to wash them their feet so that a place where they are seated, the blessing can fall them there.
Inua mikono, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Again, hallelujah.
Sema tena haleluya.
Again, hallelujah.
Kuna mtu uko hapa, jengo lako limechakaa, lakini bado ile ni anwani.
Someone is here. Your house is about rotten. But still that is your address.
Hata kama linavuja, bado ile ni anwani.
Regardless if it is stoning, still that is your address.
Hata kama unalipwa mshahara kidogo, ile bado ni anwani.
No matter how much salary you are getting, that is still your address.
Watakuja jirani zako, watajenga magorofa, lakini hawatafuta anwani yako.
Your neighbors will come. They will build a stone house, but they will never delete your address.
Kila wakiuliza pale ni kwa nani, watasema ni kwa Onyango.
Whenever they ask, whose place is that? They will hear that it is Anyango's place.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Watasema ni kwa Onyango.
They will hear it is Anyango's place.
Watasema pale ni kwa Shayo, pale anaishi Tarimo, pale anaishi Ruta.
They will hear that that is Shayo's place. Hey, Talima is living there. Yeah, he is living Ruta there.
Ile ni address yako.
That is your address.
Bwana amenituma mchana wa leo, mahali ulipo dhaifu, Mungu anapatambua.
God has sent me this afternoon. A place that you seem weak. God recognized that place as an address.
Ile ni anwani. Hata kama unafanya kazi za ndani, Mungu anaitambua.
Regardless of your kind of work you're working, God recognized that job.
Ile ni anwani.
That it is your address. Amen.
Sasa mwanangu, na usomi wako ubadilishe hii anwani.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Glory to God. Glory to God.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie hapo ulipo, kilichokuwa kimeperea kidogo kwako ni kupata anwani.
I want to tell you where you're seated. Which was affected you is to get your address.
Na huu mchana wa leo, pale unapouzia karanga, hata kama ni kwa fulani, lakini leo nakutabiria, unapouzia karanga zako, ule mtani anwani yako, na Mungu atakukuta hapo.
And this afternoon today, a place of your business, regardless if it is a some other place, but today I promise, a place you are doing your business at, that street is your address, and the God will find you there.
Hata wakikufanyia fujo, mwambie Mungu usiku wa leo, ninasimama kwa maombi, Pale nilipo leo, ile ni anwani yangu.
Regardless of any persecution, tell God this afternoon, I'm standing In prayer. The place that I'm sitting at today, that must be my address.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wewe pale ni anwani yako.
That is your address.
Pale ndio patazaa maeneo mengine. Sema amen.
That place will multiply other places.
Hata kama utaamua kutoka pale, umeamua mwenyewe kuboresha maisha na mazingira.
Even if you decide to leave that place, it will be because you decided to improve your life and going to another street.
Unaenda mtaa mwingine, unaenda wilaya nyingine, unaanzisha makazi mapya, umeongeza anwani.
You can go to another city. You can start another place there. It is going to be your second address.
Umeongeza anwani.
It's going to be your second address, additional.
Na hata ukimuuzia mtu, umemuuzia anwani yako.
And even if you sell it to somebody else, you will be selling your address to them.
Umemuuzia anwani yako.
You will be the one selling the address.
Na mahali unapoelekea unainua anwani nyingine.
And the place that you are going again, you are raising up another address.
Nimekuja kukubariki mchana wa leo.
I came to bless you today.
Maisha yako yakawe na anwani.
Your life must have an address.
Ndoa yako ikawe na anwani.
Your life should have an address.
Afya yako ikawe na anwani.
Your life may have an address.
Familia yako iwe na anwani.
Your family may have an address.
Maisha yako yawe na anwani.
Your friend might have an address.
Nasema pokea anwani.
I say receive your address.
Pokea anwani.
Receive your address.
Watu wasikudharau.
So that people should not dishonor you.
Waambie nina anwani.
Let them know that you have an address.
Huyo Yesu ni anwani.
Jesus is your address.
Maisha yangu ni anwani.
Your life is your address.
Waambie wasikudharau.
Tell them not to disrespect you.
Hayo maisha ni anwani.
That life is address.
Watalazimisha kukutoa pale, lakini kama sio hiari yako, waambie hiyo ni anwani.
They try to pull you out. But if it is not by your will, let them know that that is your address. Amen.
Yaani naona sema haleluya.
Amen.
Ukiona mtu ameenda kupambana sehemu
When you find someone going somewhere to fight
alafu hajafanikiwa,
and they didn't succeed,
alafu anasema mimi narudi nyumbani,
and they say, oh, I'm going back home. I'm giving up.
yani alikokuwa ametoka.
Yeah, I was going back where they came from.
Unajua Yakobo alirudi kwao amefanikiwa.
Yeah, you know Jacob. Yeah, he returned. He went back home while successful.
Ni wana wa Israeli peke yao walirudishwa wakiwa watumwa, lakini mkono wa Mungu ukawabariki,
Yes. Yeah, they went back when they are slave. The hand of God blessed them regardless of being slavery.
na mkono wa Mungu ndio uliwakomboa.
And that hand of God is one that rescued them.
Sasa kuna jambo linaumiza watu hapa, na watumishi hawawaambii ukweli, hawawaelezi ukweli kwamba maisha yenu yanataka anwani.
And there is one thing that is paining people here. Even the servants of God are not telling them the truth. They are not telling them the truth. That your life need an address.
Maisha yenu yanataka anwani.
That your life need an address.
Mtu hawezi kukuamini kufanya biashara na wewe, kuwekeza fedha kwako kama hauna anwani.
Someone will never trust you to engage in business with you, to invest their money in you, if you don't have an address.
Bwana akanitesa wiki nzima akiniambia unawabariki watu wangu, lakini hawana anwani.
God persecuted me for the entire week by telling me, bless my people, but they don't have address.
Nenda kawamilikishe anwani.
Go to give them an address so that everybody will sit somewhere, so that I can find them there.
Kila atakayekaa sehemu mimi nitamkuta hapo. Utatabiri maisha yao na mimi nitaenda kuyathibitisha.
And I will prophesy their life. And I will go to make them happen.
Wape watu wangu anwani.
God said, give my people my address.
Nikamuona Oleni ana anwani, nikawaona wengi wana anwani, nikamuona Mtego ana anwani, nikamuona Mushi ana anwani, nikaona Jasta ana anwani, nikaona Raymond ana anwani.
And I find somebody with an address. And I saw a lot of them with an address. And I found Mgogo with an address. I found Mushi with an address. I found Just with an address. I saw Raymond with an address.
Bwana akaniambia wape anwani.
And the God said, give them an address.
Mama Kimaro nikaona ana anwani, Kimori nikaona ana anwani.
Kimara's mama has an address. All of them have an address.
Ah, jamani, naona anwani, ninaona anwani.
Oh, I see a lot of address. I see a lot of address.
Nikaona mjukuu Anita ana anwani.
I found Anita with an address.
Ah, watu wana anwani.
Oh, yes, I have an address.
Nikaona Mwaibambe ana anwani.
My Baba have an address.
Haleluya.
Hallelujah.
Issue ni kwamba watu wanakuwa hawaamini mambo ambayo Mungu anafanya. Sema amen.
The issue is that people do not trust things that God is doing.
Ndio maana wanabarikiwa. Hapa sasa hivi tunaweza kuachilia unga wakaenda, tuko watu kama 300 400 hapa,
We are like all about 400 people here.
lakini wakafanikiwa watu 20.
But only 20 people might be successful from this prayer.
Kwa nini?
Why?
Hata wakipewa zile homework, kwa sababu Mungu marufuku yake ni hii:
Because even when they have been given homework, yes, what God doesn't like is this.
kumbariki mtu
In order for God to bless someone,
bila kuwa na anwani.
without having an address is difficult.
Na marufuku ya pili ya Mungu ni hii: kumbariki mtu ambaye hajatulia.
Yes, another thing that is difficult for God is to bless somebody who is not settled.
Leo kaenda kwa nabii huyu, kesho kwa askofu yule, tondogoo kwa mtume huyu, kesho kutwa kwa mwinjilisti huyu.
Today they are somewhere else at the altar, another person they are at this leader, another day at this special leader, another place at this apostle.
Yaani badala ya kwenda sehemu ukatulia, Mungu akakubariki, anakuta wewe umekuwa mtalii wa kiroho.
Instead of going somewhere and settle there, so that God can bless you through that place. And they realize that you are a spiritual traveler.
Wenzio ni watalii wa mbuga za wanyama, lakini wewe unakuwa mtalii wa kiroho.
Yes, it's like you are suffering on safari. It's like you are being a spiritual traveler.
Huwezi kufanikiwa.
You Never succeed.
Wacha Mungu ambariki Glory leo, hata kama atajeruhiwa, lakini atamaliza vizuri kwa sababu amekuwa na anwani.
Let God bless God today. Even if she's going to face some pain, but she's going to finish well. Because she decided to take an address.
Mungu anambariki Janet leo kwa sababu ana anwani.
God is blessing Janet today because she received an address.
Hata akijeruhika anajua ana anwani.
Even if she is suffering, she knows that she has an address.
Sasa watu wengi
A lot of people, they lost their life and their blessings
au baraka zao kwa sababu ya jambo moja, wanakosa anwani.
because of one thing. They lack an address.
Michael anatuambia Yesu wakampa anwani.
Mark is telling us Jesus was given an address.
Anwani waliompa walimpa wao.
The address that was given to Jesus, those guys gave that an address.
Hakuna mahali alisema yeye ni mfalme wa Wayahudi, lakini wao walijua kwamba ni mfalme wa Wayahudi, wakampa anwani yake.
And he didn't say anywhere that you were the king of Jews. But they themselves, they knew that he was the king of Jews. And they gave him his address.
Ndio maana alipokwenda msalabani walimfuata na anwani yake, wakabandika bango pale, wakasema huyu aliyesimikwa hapa ni mfalme wa Wayahudi.
And that's why when he was at the cross, they found him with his address. And they snapped it on there. And they said, this person on this cross, he's the king of Jews.
Na Herode akiwa anatawala, Herode bado ni mtawala, lakini wanasema huyu aliyeanikwa hapa ni mfalme wa Wayahudi.
And the Pilate, when he was in leadership, Herod, when he was a leader, but they said the one on the cross, he's the king of Jews.
Unajua utaingia kwenye mateso, lakini kama una anwani, nakueleza utatoka kwenye hayo mateso.
You know, you might enter. You might enter into suffering, but if you have an address, you will get out of that suffering.
Nasema utatoka kwenye hayo mateso. Nasema hautakaa kwenye hayo mateso.
You will never stay in that suffering.
Sikiliza niwaambie kitu.
Listen, I want to tell you something.
Naweza leo nikakupa kitu, sema amina.
I might give you something today and say, oh, keep this.
Nikakwambia weka hii, nenda.
Go.
Nabii nimekupa, sema amina.
I gave you your prophet.
Nenda.
Go.
Amka siku tatu, omba na mimi usiku.
In 3 days, wake up and pray with me.
Oh, ukafika ule muda wa maombi umesinzia.
And when you get home, and that prayer time, you are falling asleep.
Malaika waliotumwa na Mungu kwamba kila alichokitamka Joakim kwa watu 400, nendeni na hizi package nyinyi malaika mkafanye.
And the angel sent by God, that the thing that was prophesied by Joachim to at 400 people, take this package with you so that you can do many things.
Malaika wanaondoka ile saa 8 wanakuta mtu anakoloma,
And when those angels were leaving, and at that 2 a.m., and find you falling asleep, snoring, without an address.
huyo hana anwani.
Hallelujah.
Biblia inasema Yesu akiwa msalabani kulikuwa kuna wanyang'anyi wawili na wao hawakuwa na anwani, lakini Yesu alikuwa na anwani.
The Bible is saying, when Jesus was at the cross, oh, there were two transgressors. And those people didn't have an address. But Jesus had an address.
Muda wote aliwaambia, nina uwezo wa kulivunja hekalu kwa siku tatu, halafu nikalijenga tena, kwa sababu nina anwani na nimepewa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili.
Every time he told them, I have the capacity to break the temple within 3 days. And I could build it again because I have an address. And I've been given the power before everybody's body.
Hili hekalu naweza kulivunja nikalijenga siku ya tatu.
That the temple can break it and build in 3 days.
Na walipokuwa wameliangalia hawakujua anavunja hekalu.
And when they look at the and they didn't know that he was breaking the covenant.
Kumbe ile anwani yake ilikuwa inasubiri yeye afanye maamuzi.
He didn't know that he had an address. But his address was waiting for him to make the decision.
Wakaingia msalabani, akakuta wanyang'anyi wawili.
And when they put on the cross, he found two transgressors.
Wale wanyang'anyi wakazozana, mmoja akasema jiokoe, mwingine akasema usiseme hivyo.
And those two people, one person said, can you rescue yourself? Another person said, no, don't say that.
Wakaanza kushambuliana.
Those two people started fighting against him.
Yesu akaingilia kati.
And Jesus took them.
Kitabu kile cha Isaya ametambulishwa kama mshauri wa ajabu.
And he was introduced as the counsel.
Hawa wanyang'anyi wawili wote hawakuwa na anwani, wakaanza kuvutana kwa maneno.
And these two transgressors, all of them did not have an address. They started speaking against words.
Yeye Yesu akiwa katikati, kwa kuwa anaijua anwani yake, kwa kuwa anaijua anwani yake, akaamua kuwaamulia.
And while Jesus in the middle, he knew his address. Because he knew his address, he decided to cancel them.
Akasema, sikilizeni, huu sio muda wa kugombana.
And he said, hey, listen guys, this is not the time to fight.
Wewe uliyeniamini, tutakuwa pamoja mbinguni kwa sababu nina anwani.
The one who believes in me, you will be with me to my Father, because I have an address.
Sijasikia watu wakielewa.
I didn't hear people understanding.
Nimekuja kukuelekeza.
I came to give you instruction.
Sijaleta habari ya dini, ninaleta taarifa ya anwani.
I didn't bring here the issue of gospel. I bring you the information about address.
Sijaja kukuhubiria dini, nimekuletea habari ya anwani.
I didn't come to give you gospel. I'm giving you the address. The information about address.
Sema haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Isaya
In the book of Isaiah,
sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inamtambulisha Kristo.
or chapter 9, the Bible introduced Christ.
Inasema yeye ni mshauri wa nini?
It is said that he's the leading counsel.
Ni mshauri wa nini?
He's the leading counsel, a miraculous counsel.
Ni mshauri wa nini?
He's a miraculous counsel.
Anaweza kusoma mtu au bado mnashangaa?
Yes, amen.
Haleluya.
Can we have someone read it?
Isaya 9:6.
Amen.
Anasemaje?
Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu sisi
Because of that,
mtoto amezaliwa,
the children has been born.
mtoto amezaliwa,
Tumepewa mtoto mwanamume
We have been given, amen,
Tumepewa mtoto mwanamume
na uweza wa kifalme
na uwezo wa kifalme
utakuwa begani mwake,
utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake
Mshauri wa Ajabu,
Mshauri wa Ajabu,
miraculous counsel.
Mungu Mwenye Nguvu.
Mungu Mwenye Nguvu. Mpe Bwana makofi.
God with power, glory to God.
Sikiliza, sikiliza.
Listen, listen.
Wenye shule ya Biblia wanaelewa.
People with the education of the Bible, they know that.
Yule Msukuma aliyesimama hapa, Msukuma mwenzangu, mchungaji toka Bagamoyo, yule ni mwalimu.
Yes. Yes. Yes.
Ni mwalimu wa neno la Mungu.
The teacher of God, of the word of God.
Wacha nithibitishe haya mambo mawili. Yule ni mtumishi wa Mungu mkubwa tu, hata kule Mwanza ana jina.
He is a servant of God, big servant of God in Mwanza.
Mimi namfahamu. Japo wao wameokoka miaka mingi, mimi ni wajuzi tu. Sema amina.
They came to serve before me.
Haya, huyu jamaa amejitambulisha kwenu vizuri.
Amen.
Akasema duniani alikuwa haamini kama yeye anaweza kuonekana hana akili mahali popote.
Amen. It's true.
Wakiitwa wenye akili, hata wengine wakigoma, yeye anatokea.
Absolutely.
Anaamini akili yake.
Absolutely, amen.
Lakini alivyokuja hapa mambo yakamchanganya.
Amen.
Na alikuwa haamini kama Bwana Nasoro alisema alikuwa anafikiri yule ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na huyu naye alisema alikuwa haamini kama yeye anaweza, hata wakimfananisha na wachungaji fulani, yeye anakataa, maana yake anajua na ufahamu mwingi.
Amen. True story.
Maprofesa wote Canada wapi?
True story.
Lakini alipofika hapa akakutana na ile shule inayoongoza shule zingine.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii ikusaidie wewe unayetafuta mahali alipo Mungu.
This should help you somewhere where God is seated.
Ikusaidie wewe unayetafuta mahali Mungu anafanya vitu.
It should help you who is looking for God's miracle.
Kama kuna wasomi wamesurrender,
If there are educators who have surrendered,
na kama kuna wachungaji waliokwenda shule, wana vyuo mpaka Marekani, wana vyuo mpaka Canada, na bado wako hapa, anasema nimemsikia huyu mtume, nienda toe majibu ya ndoto yangu.
if there are pastors who went to schools with different education institutions even outside of the country, and they are still they are here, and they are saying, I heard from the apostle. Oh, so that they can prophesy that my dream.
Ujue hapo mahali wala issue sio mtume, issue ni Mungu wa mahali pale anafanya vitu vya ajabu.
Be sure that place. The issue is not the apostle. It is about the God of that place doing miraculous things.
Usihangaike kutafuta Mungu, tulia, vumilia kwenye anwani hiyo, Mungu atakupa unachokitaka.
Don't bother to go look for God. Be tolerant at your address. God is going to give you what you need. Hallelujah.
Mimi nikuulize,
Let me ask you one thing.
unajua we kuishi
You know, for you to live, for you to die,
au kufa, Mungu hana hasara.
yes, God doesn't have any problem, doesn't lose anything.
Pita hospitalini, angalia hesabu hii.
Go to the hospital and make this count.
Uende kwenye hodi ya wazazi.
Go to the reproductive ward,
Alafu hodi ya wazazi huwa ni moja.
yeah, where they put delivery, they go for delivery.
Amen. Lakini hodi za wagonjwa ni nyingi, si ndio?
And the ward of people suffering from different diseases, you're going to find there is a lot of them.
Sasa ukizunguka kule
And when we look around the wards
ukaenda kwenye hodi ya wazazi,
and go to the delivery wards, labor.
kwenye hodi ya wazazi utakuta wamezaliwa 10.
When you go to the labor and find like 10 babies who are born.
Sema amina.
Amen, say amen.
Walio hai wamezaliwa ni 10.
Let's say 10 people are alive.
Lakini ukienda kwenye hodi za wagonjwa, hata kama ziko 30, utakuta waliokufa ni 4.
But when you go at other ward with people who are sick, even if there are 30 wards there, you might find people who are died 4.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Wanaozaliwa hai ni wengi kuliko wanaokufa.
That people who are born alive are many than those who are dying.
Ndio maana wewe kufa sio hasara kwa Mungu, sio hasara kwa Mungu.
And that's why for you to die, it is not a loss to our God. It is not a loss to God.
Na wewe kuishi bado sio hasara kwa Mungu.
And for you to live, still it is not a loss to God.
Isipokuwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatafuta mahusiano ya kulinda uhai wako na Mungu.
But what you are supposed to do is to make sure that you are building a relationship. Protect your relationship with God.
Hizo mali unazoziwaza ukiwa mahali salama, Mungu atakuletea mali, Mungu atakuletea fedha, Mungu atakuletea ndoa, Mungu atakuletea afya, Mungu atakuletea ajira, ili mradi uko mahali sahihi, na mahali sahihi ni anwani.
The money that you are getting, when you are at a safe place, God will bring you more money. God will bring you more work. God will bring you marriage. God will bring you health. God will bring you employment. And God, as long as you are somewhere, yes, and at the good place is your address.
Punga mkono kama unanielewa.
Wave your hands if you get my point.
Wakati namaliza,
I'm about to finish now.
kuna vitu lazima muelewe. Sema amina.
There are things that you must understand.
Nataka nikwambie,
Amen. I want to tell you something. I want to tell you something.
Yesu akatumia neno moja.
God Jesus used one word.
Amejaribu kusema
He tried to say,
shambani mwa Bwana
in the courtyard of Jesus, of God,
watenda kazi
watu ni wengi.
ni wachache.
Watu ni wengi watenda kazi.
Watu ni wengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Yes. Ni wachache. Yes. In the farm of God.
Watenda kazi ni wapi? Walioamini kuwa dhamana ya roho za wengine.
Those who have believed and carried the cross of other people.
Walioamini kuwa wataua kulithibitisha neno la kweli.
Yeah. Those who decided to take the cross for other people, say hello.
Sema haleluya. Unataka Mungu abadilishe maisha yako?
Do you want God to change your life?
Unataka Mungu abadilishe maisha yako?
Do you want God to change your life?
Jaribu kutulia mahali pamoja.
Try to be settled at one place so that God can bring you your address.
Mungu akuletee anwani. Okay, niulize swali la mwisho, nataka nimalize.
I want to ask one last question. I want to finish.
Sema amina.
Hey, amen.
Sema amina.
Say amen.
Muwe na amani, tukae tu. Nataka uone kitu hiki wakati naenda kumaliza.
Be peace. Have some peace. I'm about to finish.
Unataka kufanya biashara na mtu.
You want to do business with somebody.
Sema amina.
Say amen.
Mpatane kufanya jambo.
So that you can come together strongly to do one thing.
Kila unapomfuata eneo amehama yuko hapa.
Whenever you are following them, we find them moved.
Na unapomfuata eneo jingine unakuta amehama tena yuko pale.
When you follow them there, you find them moved already to another place again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory to God.
Utashawishika kufanya biashara naye.
Would you be convinced to do business with them?
Unawaza nini Mungu anapoandaa baraka zetu na akazileta zile baraka pale mlipoanza kumuomba?
You start asking yourself, why God, when start preparing our blessing and start bringing that blessing where you start praying, and when he get at Jesus' power,
Anakuja Jesus Power, anataka akupe baraka zako,
wanting to release you a blessing, and find you are already moved.
anakuta umeenda pengine. Hawezi kuja pengine.
He cannot follow you there.
Alimwambia Adamu hivi,
He told Adam this:
nani amekwambia
who have asked you
nje ya hapa nilipokuacha,
out of where I left you
uko uliko sahihi, uko uchi?
and where you are right now, you are naked.
Nani amekwambia uko uliko sahihi, uko uchi?
Who told you that where you are seated at now, that you are naked?
Maana yangu ni hii, kuna eneo ukiwa Mungu anakustiri, na kuna eneo ukienda Mungu anakuacha uaibike.
Meaning, there are a place where you are seated, God glorify you. And there are places when you move to, God leaves you naked in shame.
Watu hawanielewi.
People do not get my point.
Nasema kuna eneo ukiwa Mungu anakustiri, tena anakutunza na zaidi anakubariki, lakini kuna eneo ukienda anakuacha kwenye aibu.
I'm saying there are places when you are settled, God glorify you and keep you help and bless you there. And there is a place when you go there, God will leave you in shame.
Ni maombi yangu na dua, hata kama vurugu zinatokea mahali ulipoamini, asije akakung'oa mtu.
And it is my prayer this afternoon, no matter how much affliction happening, the place where you are believing in, so nobody should leave you there.
Maisha ni ya kwako wewe na Mungu aliye hai.
Nobody should take you out of there. The life is between you and your God.
Kuna mtu anatibuliwa kidogo na shemasi tu,
Some people get small friction with their servant here
tena sio mbeba maono wa huduma.
and not the prophet of this service.
Mwanangu, mimi nilikupa kazi moja, turudi pale ukae. Sema amina.
Amen.
Unapiga misere sana, yani unasambaa. Anasambaa kwa sababu ni msambaa, anasambaa sambaa. Haleluya.
Amen.
Yani amekuwa anajipendekeza kila eneo. Sema amina.
Amen.
Yani aonekane ni mchungaji nini smart kwa sababu tu ya kuchomekea. Hiyo haituchanganyi sisi. Sisi tunachanganywa na maono ulionayo ndani. Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Glory to God.
Yaani najaribu kutafuta ile elimu wakati niko kule machimboni Mwanza.
I'm trying to find this understanding. When I was in Mwanza,
Najaribu kuangalia nilivyokuwa nikisikia mgodi fulani umehila, niko kule.
at the mining, trying to look
Mgodi mwingine unafika, yani kabla hujaanza chochote pameharibika, unaenda pengine.
in the mining,
Mwisho nikaanza kuona mvi zinatokea, sijamiliki mambo mazuri.
and I started finding the time was going by and changing in the air, gray was coming, the gray hair.
Sema amina. Yani unatangatanga, unaanza kuzeekea barabarani, ukidhani eti una bidii ya kutafuta nini maisha.
You are roaming around and getting older on the road, taking yourself as someone who is fighting for life,
Kumbe Mungu ana mission na mtu eneo.
not knowing that God have your mission somewhere else, have a mission for you somewhere else.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niseme ni maombi yangu na dua, leo ukibeba unga utoke na anwani.
It is my prayer today. So when you carry your flower, carry your address.
Nasema ukibeba unga utoke na anwani.
When you carry the flower, carry your address.
Watu watakutafuta wewe, wala wewe hutawatafuta watu.
People should look for you, and you will not look for them.
Pesa zitakutafuta wewe, wala wewe hautatafuta pesa.
Money will look for you, and you will never look for money.
Vitu vya thamani vitakutafuta wewe, wala wewe hautatafuta pesa.
Wealth things will look for you. Wealth will look for you. Amen.
Mtu anaamua kutulia eneo, sema amina.
Some people decide to be seated at the same place.
Alafu anasema mtu mwingine, oh, mimi kuna yule dada mwimbaji pale amenikwaza, leo siendi kanisani, siwezi kupokea.
And some places, someone, I have affliction on someone. I'm not going to church, I cannot receive the blessings.
Kupokea nini?
What blessing?
Unamkuta mtu ni mshenzi kabisa,
You can find some people who are like stupid, something like that.
yaani ni kama anauza taarifa za kihuni.
It's like they are selling evil information.
Mimi pale kuna nani yule mwimbaji wa sauti ya pili ameniumiza, kwa hiyo leo mimi siwezi kwenda kanisani.
You know, at that place, that singer, oh, made me sad. I cannot go to church today. She made me sad.
Alafu unasema mimi nimeokoka.
And you are telling yourself that I'm saved.
Sema amena.
Amen.
Mtu anayejua maono yake, uwezo wa maono yake, ukubwa wa Mungu wake, hang'oki sehemu.
The person who knows the weight of their vision, the hate of their God, they will never left somewhere.
Hata akisimama mchungaji kiongozi akasema leo nakufukuza kanisani, unatoka unazunguka vile, unarudi kwenye kiti unakaa, unaendelea kutengeneza na Mungu wako.
Even when the leader, and they say, today I'm changing out of the church. You go roaming around the church. You still come back and be seated. And you continue to be with God.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Asikuchomoe mtu madhabahuni kwa sababu tu ya fikra zake.
Never allow someone to take you out of the sight of God because of their own opinion.
Hata sisi tuna madhaifu.